Mamangu mdogo.
Yes, dada yangu mzuri kabisa huyo. Punga mkono namna hiyo.
Na huyu hapa ni baba yangu mzazi.
Baba punga mkono.
Na hapo mbele anayefuatia ni mamangu mzazi.
Ndio. Baba ukusimama kupunga mkono. Ulisimama baba? Amtambulishe tena. Ambaye hamkusimama naomba mtambulishe tena. Ehe, ipo hapo sawa. Hapo sawa. Ehe, twende. Amina. Ehe, hivyo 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 ndio safi. Tuko pamoja. Ehe, baba ulisimama hapo mwanzoni. Wakati tunatambulisha. Aha, sawa. Tuendelee mama. Atuendelee mbele sasa.
Anayefuatia pale mbele ni bibi yangu.
Ehe, bibi pungia watu mkono. Bibi punga. Ehe, ndio ndio ndio.
Anayefuatia mbele ni shangazi yangu.
Ehe, shangazi punga. Ehe, hivyo hivyo. Tende.
Anayefuatia mbele yake pale ni bibi yangu.
Ndio bibi punga punga punga.
Hapa mbele, hapa nyuma ni dada yangu. Dada zangu wawili wote wasimame.
Yes. Dada zake wawili pungeni mkono namna hiyo.
Hao wote wawili.
Aha.
Anayefuatia pale nyuma ni mama yangu mkubwa.
Ndio makubwa punga namna hii. Safi sana. Twende.
Wanaofuatia pale mbele kuna mama mkwe wangu wa kaka yangu.
Ndio. Ndio mama punga punga, asante. Safi sana.
Alafu anayefuatia pale aliyebaki ni bibi yangu mwingine.
Ndio bibi punga punga namna hiyo bibi. Asante.
Kuna mwingine ambaye yuko kule mwishoni amevaa koti.
Ndio.
Yule ni kaka yangu wa kwanza.
Ndio punga brother, punga brother. Yes. Yes, namna hiyo.
Nadhani nimemaliza katika utambulisho. Na huyu aliyeko mbele yangu ni mke wangu Telefonia George Mdeka.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe, mtambulishe tena, mtambulishe tena.
Huyu aliyeko mbele yangu ni Telefonia George Mdeka ambaye ndio mke wangu.
Ndio. Ndio. Ehe. Jamani, piga makofi na vigelegele. Wewe. Asante. Asante sana. Asante sana. Studio naomba warudishe kwenye meza keki taratibu, twende, twende taratibu.
Wazazi wangu, asante wazazi kwa malezi yenu, asante wazazi, wazazi wangu, asante wazazi.
Asante. Basi kwa heshima kabisa na mkabidhi Beni keki. Atapeleka kwa wakwe zake. Lengo la kupeleka hiyo keki ni kuwakaribisha nyumbani kwake. Tumeelewana vizuri? Yaani ishara ya umoja, upendo, peace and love.
Heshimu wazazi wako, ingali wako hai. Huyo mama uliye naye, ona kama muujiza, amehangaika na wewe mpaka ulipofika. Kwa dhoruba na kila hali, mama alikubali. Mwambie mama nakupenda, sijui nikurudishie nini. Mungu ndo anajua nakupenda mama yangu. Ila uoni thamani ya mama yako wewe, mpaka wadiriki kumfanya ye bidhaa. Tulize tuliofiwa na mama wewe, tunamtafuta mama hatumuoni.
Yes. Jamani, amekabidhi keki ishara ya kuonyesha upendo kabisa. Piga makofi na vigelegele wewe. Namna hiyo. Basi kwa heshima kabisa mwanangu Telefonia, kama tamaiki tutambulishie familia yako namna hiyo. Namna hiyo. Simama hapo hapo, tambulisha familia yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi. Kwa heshima na taazima, napenda kuwatambulisha ndugu zangu.
Ndio. Ndio. Yes.
Wa kwanza kabisa namsimamisha babangu mdogo kutoka Mafinga, naomba asimame.
Ndio. Ba mdogo punga namna hiyo, safi sana. Twende.
Wa pili, napenda kuwatambulisha wazazi wangu walezi, Baba Rebeka na Mama Rebeka kutoka Dodoma.
Ndio, punga namna hiyo.
Tatu, napenda kumtambulisha mamangu mlezi kutoka Mufindi, naomba asimame.
Ehe, punga namna hiyo. Safi.
Napenda kumtambulisha mjomba wangu, naomba asimame.
Bibi zangu wote kutoka Mafinga, Mufindi na Tunduma kwa ujumla.
Ndio.
Napenda kumtambulisha mamangu mdogo, baba mdogo Kule.
Ndio. Asante.
Napenda kuwatambulisha samani. Napenda kuwatambulisha shangazi zangu wengine wote niliowasahau, naomba mnisamehe.
Ndio, ndio. Twende.
Napenda kumtambulisha mamangu mdogo mwingine, Mama Chaula, naomba asimame.
Ndio, Mama Chaula Punga. Safi.
Napenda kumtambulisha mamangu mdogo mwingine, Mama Shadi, naomba asimame.
Ndio, Mama Shadi.
Napenda kumtambulisha mjomba wangu mwingine pamoja na shangazi, Baba Adam na Mama Adam, naomba wasimame.
Ndio. Safi.
Wangu mpendwa aliyenipatia mimi wa tumbo moja, Jacqueline Mdeka, naomba asimame.
Ndio.
Napenda kumtambulisha mume wangu mpendwa Benedicto Juma, ndio mume wangu.
Chapa tena makofi na vigelegele. Basi studio naomba nirudishie. Studio nirudishie hapa. Warudishe taratibu, warudishe taratibu. Wakati wa baba mwenyekiti. Twende warudishe. Mwenyekiti nakuomba taratibu njoo. Msimamie kwa kule wawili, wengine tu msimamie pembeni. Wakati wanakamata kisu. Hapa nimesimama sawa hapa. Twende. Kamata kisu wawili wote. Ishara ya umoja, tunashirikiana hadi kulea. Sio mmoja ndo anaamka usiku masaa 24. Usiku kucha yeye anabembeleza tu mtoto, wewe baba unakoroma tu. Ndio baba wengi mko hivyo. Nabembeleza mtoto peke yangu wakati najua tu mtoto yule ni wa kwetu wote. Nabembeleza na mimi nimelala na bembeleza hapo. Muda wote mama telefoni ya umoja. Inua juu, inua juu, kata ishara ya msalaba. Shusha, ehe, hapo katisha tena hivi, ishara ya msalaba. Yeah. Jamani, piga makofi na vigelegele. Twende, inua juu tena kisu, shusha taratibu, taratibu taratibu. Twende pole pole. Yule dada mwenye keki njoo charange hii keki. Dada njoo charange. Na bonge pale mlangoni njoo charange keki. Twende. Ehe, ikate. Nampa ofa mnene bonge kama mimi. Njoo bana, njoo. Nakupa ofa hapa leo. Chukua hiyo sahani. Chukua hiyo sahani, ehe. Kichomoe tu kipande hapo. Ehe, hivyo hivyo. Ehe. Haya, charange hiyo keki nzuri kabisa. Keki yetu nzuri kabisa. Keki yetu ina viwango vya juu. Mpishi wa keki nafikiri nitamwita baadaye kidogo. Yes. Twende kwa heshima kabisa. Ndio. Wewe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo DJ wangu makini kabisa. Aha. Wow. Aha. Yeah. Wewe. Yeah. Hey. Wow. Twende mama, ongeza mkono. Ongeza mkono mama. Taratibu kabisa, twende. Studio naomba badilisha huo muziki. Studio huo una change change. Twende waweke muziki mwingine laini jamani. Hey. Twende. Studio nakusubiri wewe. Aha, twende. Aha, mlishe. Mlishe. Aha. Wow. Aha. Wow. Jamani, safi. Kwa hiyo makofi na vigelegele. Twende, simama mama taratibu kabisa. Hivyo hivyo bebe. Si unajua. Hai. Basi mbele.
Mlishe mume wako. Mvalishane hivyo hadi nyumbani. Wewe twende. Twende. Mlishe mume wako. Twende. Hivyo hivyo. Twende. Wow, wow. Hivyo hivyo. Ongeza makofi na vigelegele. Simameni basi hapo taratibu. Ndio. Jamani, chapa tena makofi na vigelegele. Uko ndani ya muda sana. Asante basi wasimamizi, taratibu naomba mlisheni keki. Sogeni hapa bibi harusi na bwana harusi, sogeni kwa hapa. Tuachie nafasi yao na wenyewe wale keki. Wazoefu wa wakongwe. Twende wakongwe. Twende. Nyie lishaneni keki mnavyoweza. Twende. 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 Wewe. Namna hiyo. Ongeza makofi na vigelegele. Beni, mbusu mke wako. Mbusu hivyo hivyo. Mbusu, nenda. Nenda baba, nenda. Tena, tena, tena. Wewe, piga makofi tena kama umeelewa. Asante. Basi kwa heshima kubwa studio naomba niletee wale mabeti. Nishushie chini studio twende. Angalia kamera, angalia kamera. Angalia kamera, twende, haya, twende, twende. Haraka tunakula muda. Ehe. Haya, warudishe, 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 warudishe. Asante, asante, asante sana studio. Basi kwa heshima kabisa, chakula cha leo tutakula na hiyo keki iliyobaki. Keki hii hapa hii. Hii hapa, njoo mwenyekiti wa chakula, ubebe hii keki ukaikatakata, takula watu wote. Ila hii keki nitakula mimi na mpishi wetu wa chakula wa jioni wa leo. Mpo? Okay. Jamani, sijajua naambiwa na wazazi na wao niwape keki wanakula wakule wale keki hapa. Tumewapa ile keki wawe na amani, watakula kwenye chakula. Tumeona jamani? Wazazi tumeshawapelekea ile keki, wataenda kula nyumbani. Hii watakula pamoja kwenye chakula. Tunaelewana vizuri wapendwa? Ila hii nitakula mimi na mpishi wa chakula chetu jioni ya leo. Piga makofi kama umeelewa. Njoo kamata champagne baba, nakusamini sana. Najua upo na mimi. Uko na MC Bonge. MC unayemwona hapa ni mwanamke mwanajeshi, mwanamke makini sana. Nimeanza kazi ya MC juzi tu, lakini habari ndio hiyo. Ukiingia YouTube MC Bonge Mbeya TZ hapa hapa nakupa zawadi, utaona video zangu. Atakayekuwa wa kwanza kuingia nampa zawadi, haki ya Mungu. Wewe ingia tu kwenye simu yako MC Bonge Mbeya TZ, utaangalia video zangu, nakupa zawadi hapa hapa, utaniona pa.